Na makovu kwenye kifua changu, na kila nikipumua ninakumbuka bado uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa niko hapa nikibeba maumivu.
Wewe binti, njoo, njoo, njoo. Ni habari. Hivi wewe binti, Hivi kwa nini mnapenda sana kuniingilia ingilia kwenye maisha yangu? Maana nasikia wewe na yule rafiki yako mnaleta leta sana maneno kwa mke wangu. Na kuna watu wamewaona pale mnaingia kwangu, mnatoka. Sasa sikiliza. Sitaki mazoea na mke wangu. Sitaki mazoea na mke wangu kabisa. Yaani hilo ulijue.
Sawa, lakini mimi sina hiyo tabia. Kweli rafiki yangu huwa ananiletea maneno ya umbea kuhusu mke wako. Na namwambia aachane na hayo maneno, kwani napenda kuwagombanisha watu, hanielewi. Lakini mimi yani kila siku namuonya aachane na hayo maneno. Kila siku kweli anaenda pale kwa mke wako, anapiga naye story, akija ananiletea maneno ya kuhusu wewe.
Nisikilize vizuri. Yaani watu wanasema ukitembea na uwaridi lazima unukie. Kwa hiyo kama wewe unatembea na uwaridi lazima unukie, na wewe chembe chembe za umbea unazo. Ina maana na wewe mwenyewe ni mbea. Sasa ninachowaambia, sitaki mazoea na mke wangu, nitawafanya kitu kibaya.
DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi.
Sina uso ila roho zao chafu. Ila
Eh, bora umekuja.
Ehe, shoga yangu.
Eh, afadhali shoga yangu umekuja. Juzi nimekutana na Konje. Ananiambia mimi na wewe tunamjaza mke wake maneno ambayo yeye hayapendi. Kwa hiyo ulivyokuja hapa nikasema ngoja nikufikishie hiyo taarifa, hata mimi mwenyewe sipendi. Na siku ile aligomba kweli, yani nusu anipige.
Huyo Konje ataki, asitaki, apende, asipende, na pia simuogopi. Kwenye kazi yangu ya umbea sipendagi ubabaifu. Nawezi kunibabaisha yule mtu mzima Konje. Upo shoga yangu? Na pia asante kwa taarifa. Kazi yangu ya umbea nitazidi kuisambaza, yaani mpaka kieleweke. Mimi mke wake nampelekea umbea na atakuwa shoga yangu vizuri tu kama kawaida. Kwa hiyo hapa mjini anibabaishi Konje. Kazi yangu ya umbea muda mrefu nimeianza. Hamna mtu alikuwa ananibabaisha, aje nibabaishe mzee mzima. Hey, sijali wala ni shoga yangu. Upo? Asante tu kwa taarifa.
Sawa. Uzuri nimekufikishia taarifa.
DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Kwani wewe una shida gani?
Sasa wewe ina maana hujui mimi nina shida gani?
Una shida gani? Yaani mimi nikilala sitaki kusumbuliwa.
Yaani hivi
Nimechoka, nimelala, nataka kupumzika.
mimi mmeo kweli nakuamsha mke wangu. Kwamba mke wangu, wewe unauliza mimi nina shida gani? Wewe shida yako wewe hujui.
Una shida gani wewe? Unataka nini? Yaani usinione hapa nimekaa kimya, nimelala, labda sijui mambo yako unayoyafanya. Nayajua. Najua huko nje una wanawake kibao, una mambo yako kibao unayoyafanya huko nje, lakini nimeamua tu kunyamaza. Kwa hiyo naomba usinisumbue.
Sasa hivi mke wangu mimi ningekuwa na wanawake kibao kungekuja kulala na wewe hapa. Eh? Mimi nimekuoa wewe tu, nimekuona wewe. Hao wanawake nje wa nini? Alafu ushaanza kusikiliza maneno ya watu wewe. Eh? Na nasikia kuna vijitu vitu umeshaanza ndo nao urafiki ndio wanakudanganya wewe. Eh? Au wanakuonea wivu mke wangu.
Ananionea wivu nani? Kweli kweli haufanyi hayo mambo? Hauyafanyi?
Mimi nimeoa sifanya nini? Eh?
Yaani wewe nalala hapa. Sasa ole wako uniguse. Yaani ole wako uniguse. Yaani tena ukinisumbua naamka naenda kulala pale chini.
DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. DHURUMA ya penzi, DHURUMA ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole pole.
Eh, hatari. Maana umbea nahisi wote wanakujua. Mambo ilikuwa umbea.
Yaani nilijua tu. Nilijua. Haiwezekani mke wangu awe jeuri tu. Lazima kuna watu wanamuongezea ongezea vitu. Eh?
Hebu mwangalie alivyo. Yaani mpaka mimi nakosa vitu vyangu muhimu kwa ajili ya ujinga wenu nyie. Wewe umeanza lini ushoga na mke wangu wewe? Eh? Na wewe nyie vitoto sitaki kabisa wewe na urafiki na mke wangu. Kuanzia leo. Alafu kwanza usiniangalie wewe kwa nini unaangalia kwa macho ya dharau? Alafu wewe.
Mume wangu jamani, utaua mtoto wa watu jamani. Ah! Yaani maujinga yako unawafanya wewe alafu baadaye unataka kupiga watoto wa watu jamani kweli?
Kwanza na hebu twende nyumbani huko. Twende, hebu twende huko tukaongee. Shenzi kabisa. Tangulia kwanza. Wewe unajua watu wa huko wewe? Eh? Unajua watu wa huko?
Dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu, kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole pole. Ah, ah, ah. Nilisoma macho yako kama ahadi safi, lakini nyuma ya maneno kulikuwa na baridi. Sasa picha zako ziko ukutani kwangu, na kila nikizitazama ninavunjika upya. Uliposema stay, moyo wangu uliamini. Sasa niko hapa nikibeba maumivu. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu, kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda.
Kaka vipi? Umefika muda mrefu eh?
Fika muda vipi? Chakula tayari?
Tayari, ngoja nikakupakulia.
Unajua bana, nimekuja mimi muda mrefu kidogo hapa. Nikakuta umelala. Najua umechoka. Kwa hiyo vipi chakula? Sikipo pale pale kabatini?
Ndio kaka, kipo pale juu.
Basi sawa. Endelea kupumzika, mimi ngoja nikajipakulie chakula.
Sawa.
Pumzika hapo.
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu, kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole pole. Ah.
Ehe. Umeniita mdogo wangu hapa. Maana mwache shemeji yako, sijui ifi yako, sijui. Nimekuja kusikiliza.
Hivi kaka, haya maisha utaishi mpaka lini?
Maisha gani?
Hivi wewe kila siku na mke wako mnagombana. Sisi tuko mtaa wa 21 kule, taarifa zenu zote tunazipata, utazani tunakaa jirani na nyinyi. Hivi kaka, mbona unapenda kudhalilishwa kiasi hicho?
Yaani kitu usichokijua. Yaani mimi nahitaji kupambana. Umeona? Nahitaji kupambana. Kwa hiyo lazima niwe na mwanamke ambaye ananifanya mimi nipambane. Umeona? Ndio maana mimi nikatoka hapa kwenda mjini kwenda kuoa ili nipate mwanamke anayenisumbua ili nipambane.
Kaka, unatakiwa uwe na mwanamke wa saizi yako. Yule wewe anakuumiza kichwa, kuumiza kichwa kwa ajili ya kupambana. Eh? Yaani wewe kila siku ugomvi wewe na mkeo. Kila siku mnazalishana hapa mtaani. Kweli? Unatakiwa utafute mwanamke wa saizi yako. Alafu mbona kuna yule binti kule maeneo ya nyumbani kwetu kule alikuwa anakupenda vizuri tu. Kwa nini usimuoe yule?
Yaani wewe kitu usichokijua, mimi kaka yako ni mpambanaji. Sawa? Mpambanaji haogopi vita. Ndio maana mimi nikaamua nitoke hapa nikaoe mjini. Ila shida nilimpadvertise yule. Unajua kuna rafiki yangu yuko mjini, yuko vizuri. Nikajifanya pale kwangu, maana ananisumbua. Lakini najua nitakaa naye hapa maisha tutarekebisha, tutakaa sawa. Huyu
Kuna kitu kama hicho. Mimi inaniuma ninapopita mabarabarani watu wananinyoshea vidole. Kakake fulani anazalishwa na mwanamke wako. Eh, mamako yupo kule nyumbani anaogopa mpaka kutia mguu hapa nyumbani kwako. Anawaza anaanzaje. Kila siku matusi mtaani, kelele mara hiki na hiki. Kweli?
Ah. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona? Yaani wewe hujui, ila wewe tulia. Relax, wewe mwenyewe utakuja kufurahi. Utasema bwana kaka ulisema, yaani tutaishi maisha mazuri. Kwa sababu huu usumbufu ndio unafanya mimi nipambane mdogo wangu.
Haya. Mamako yupo. Anajisikia fezea mpaka kukanyaga nyumbani kwako. Anaanza kwa miguu mipi.
Atakanyaga tu.
Mm. Haya, sisi yetu macho.
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, nimebaki nikipenda na nikipotea pole pole.
Bana sasa. Umesikia bwana John? Sisi tumekutoa kule nyumbani kwako kule kwa sababu kuna baadhi ya vitu sisi tukikwambia kule ni kwa fedhea. Kwa hiyo tumekuleta huku ili.
Sikia Chidi. Chidi unazunguka sana yani sana sana sana. Yaani ukweli uko vipi bwana John? Wewe sio kukaa na demu wa mnazi. Alafu John, sikia nikwambie kitu kimoja. Mnazi kama mnazi yupo mahabusu hajahukumiwa John ule atatoka. Alafu anakuja kutamkewe unaishi naye wewe hapo John. Sio kweli. Bora ningeishi naye Chidi au niishi naye mimi, sio wewe John.
Alafu sasa blaza, yani sio tu kutembea naye, yani ina maana analala naye chumba hiki kimoja.
Hebu sitani nikwambie kitu. Chidi, naomba tuheshimiane. Umeelewa eh? Yule mwanamke yupo kwangu kwa sababu ya matatizo aliyokuwa nayo. Sawa sawa. Kwa hiyo yuko pale kwangu, mimi nampa tu msaada kama wengine.
Ah! Ah! Sio kweli. Msaada gani? Unakaa nyumba moja. Tena kitanda kimoja. John kweli?
Wewe vipi bwana wewe?
Hebu sitani niwaambieni kitu. Nyinyi mlikotoka huko mmeshajadiliana kwamba twende kwa John tukafanye moja mbili tatu. Oya.
Kwa hiyo unatupinga?
Sitani nikwambie kitu.
Sawa, mimi nakwambia hivi.
Umeelewa eh? Hebu nisikilize kwanza. Tusikilizane Chidi na kuheshimu.
Kwani wewe unatakaje?
Nisikilize, mimi sitaki kitu chochote. Yule ni shemeji yangu, yupo pale kwa amani, anaishi vizuri. Mtoto wa watu acheni apumzike.
Ah!
Mnazi yuko wapi?
Haiwezekani wewe ukae nyumba moja.
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani. Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi.
Naomba ushike chambua mboga.
Sasa nichambue nini hapa mijani hii?
Unasemaje binti? Ah! Mimi nakwambia uchambue mboga wewe unaniambia mijani. Eh? Binti yangu pole.
Si tushazoea kula nyama unanilisha ya majani.
Hapa sio Dar es Salaam eh? Kujisemea kwamba wewe utakula nyama, utakula sijui miguu ya kuku, utakula nini. Hapa ni dagaa, hapa ni mchicha, hapa ni matembele, majani ya maboga kwa kwenda mbele na sembe juu. Upo binti? Kama umezoea mjini sijui miguu ya kuku, sijui kuku. Alafu kule Uswahilini mimi najua hizi mboga wanakulaga. Hizi mboga mjini wanakula vizuri sana, wanapenda sana kula matembele. Wewe unakuja kuniletea usta hapa. Uko serious? Naomba uchambue.
Kwanza ngoja nikamwambia dada anipikie. Kwanza nishachoka maisha haya.
Faulu nicheke mimi. Nishachoka maisha hapa. Sasa nisikilizeni. Nitawalaza njaa leo, mtamsubiria huyo huyo mume wenu atakuja wapikie. Si mshamgeuza mpishi mfanyakazi? Mimi siwezi kufanya hii kazi. Siwezi kupikia watu kila siku. Hicho kitu siwezi.
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu kisha ukachoma ndani.
Karibu.
Mungu uko macho. Nataka nani hapa? Kibiti umekaa.
Ah, jamani, mbona masaa tunaingia wewe tu naenda na kurudi, naenda na kurudi. Kuliko?
Sasa nampikia wifi yako anasema ana njaa. Nataka niwapikie wote mle.
Eh, unampikia. Ana njaa. Kalala chumbani.
Yaani mdogo wangu kitu sichokijua. Nyie wanawake sasa hivi mnadai 50 kwa 50. Umeona? Sasa ile 50 kwa 50 ndio maana mimi namsaidia wifi yako.
Ah, 50 kwa 50.
Na hata wewe ukija kuolewa, omba upate bahati huko mume wako awe anakusaidia kazi kama hizi.
Eh? 50 kwa 50. Yaani umejiachia kabisa unashikania 50 kwa 50. Hivi kaka upo sawa kweli wewe? Eh? Una matatizo gani kichwani kwako? Eh?
Je, ni mawifi ndio maana mnagombana sana. Wewe ndio kuweka maji.
Wewe wifi wewe. Wewe wifi.
Nani tena jamani?
Eh, mwamka huko bwana wewe. Ah.
Shida nini kwani?
Shida nini kuhusu nini? Eh? Kwa nini unajionaje humu ndani?
Nakuuliza wewe unajionaje humu ndani? Eh?
Bwana, hebu usinipigie kelele kwanza. Una shida gani?
Hivi wewe humu ndani umekuwa nani? Nakuuliza humu ndani umekuwa nani? Kakangu amke asubuhi akuchemshie maji, kakangu amke asubuhi akupikie chai, kakangu amke asubuhi akusongee ugali. Wewe umekuwa nani labda? Eh? Sasa sikia, chukua sufuria nenda kapike.
Kwa hiyo kinakuuma kakako mimi kaenda kunipikia, si ndio? Eh, kinakuuma binti eh? Sasa sikiliza. Siendi kupika, sina shida ya kupika, wala sina muda wa kupika. Kama unataka kupika, nenda kapikie kakako mkale.
Dhuluma ya penzi, dhuluma ya penzi, ulinipa tabasamu.
Dada, hapana, maisha hapa yamenishinda. Ndio kumbe unaishi hapa.
Kwa nini?
Mbona pabaya hivi?
Yaani mdogo wangu na wewe naye.
Kama si useme unakuja kuishi sehemu nzuri.
Sasa mdogo wangu wewe unalalamika umekuja juzi tu. Unaanza kulalamika hivyo, ndio maisha yangu dadako.
Sasa kwa nini wewe ulikubali kukaa hapa?
Yaani wewe ungejua. Yaani mimi nikubali kukaa hapa kwenye nyumba hii, nikubali kukaa hapa maisha magumu. Yaani sasa usichokijua, shemeji yako alinidanganya. Yaani vile vyela nilivyokuwa nakuletea vyote vile, kumbe sijui alikuwa anatapeli maskini ya Mungu. Ile nyumba uliyoiona vile vitu vyote, kumbe sio vyake. Yaani hapa ndo unapopaona hapa ndo kwake. Na sina uhakika kama kwake kweli. Si unanielewa mdogo wangu?
Ndio maana mama kaniambia kwamba unapiga simu unalalamika, kumbe maisha yenyewe ndio haya.
Sasa kwa maisha haya mdogo wangu nitashindwa kulalamika, hata kama ndo wewe nitashindwa kulalamika.
Wewe naye ndio ufanye urudi nyumbani, sio kung'ang'ania hapo. Unasubiri nini?
Wewe naibu, acha maneno yako. Unafikiri mimi nang'ang'ania? Yaani mimi ning'ang'ania hapa kwenye shida niache maisha mazuri huko nyumbani kwetu ning'ang'ania hapa kwenye shida? Yaani hapa shoga yangu usichokijua. Mimi mwenzako nilikuwa nataka kuondoka. Yaani hiyo siku nakwambia nimebeba mabegi yangu hapa nimetoka mpaka nje. Kwanza yule mbwa ana Mungu. Yaani natoka tu hapo nje. Na yeye anarudi. Kafanya kunizuia mlangoni. Bila hivyo sasa hivi tungekuwa wote nyumbani. Nisingekuwepo hapa na talaka yangu nahisi angekuwa ashaitoa. Lakini ninavyozidi kukaa hapa ananiona sijui ndo, yaani sijui ndo anajipa moyo kwamba ndo nitakuja kumpenda.